Karibu msikilizaji katika simulizi inayoitwa Nilikupenda Patricia. Mtunzi wa simulizi hii ni Andrew Shadu ambaye anapatikana kwa simu namba 0677 88 49 81. Mimi ni msimuliaji wako kutoka hapa Emotion Walls, Emmanuel Chilimo. Instagram napatikana kama Emmadeboss TZ, EMMADEBOSS TZ. Karibu. Vijana wengi walionekana kufurika nje ya jengo ambalo lilikuwa kubwa sana. Jengo ambalo lilikuwa limepambwa kwa rangi nyeupe tena za kuvutia. Milango ya lile jengo ilikuwa ni ya vioo, hata madirisha yake pia yalikuwa yametengenezwa kwa vioo. Sakafu yake haikuwa ya kawaida, kwani ilikuwa imependezeshwa na marumaru nzuri iliyokuwa inavutia. Wale vijana waliokuwa wamesimama nje ya lile jengo walikuwa wanapiga kelele, hali iliyofanya mmoja wa ulinzi aliyekuwa analinda lile eneo aje kuwatuliza. Acheni fujo, jipangeni kwenye mstari. Kama huduma kila mmoja wenu atapata kwa wakati wake, aliongea yule mlinzi, kisha akaanza kuwasukuma wale watu ili warudi kwa nyuma, kwani walikuwa wameanza kuingia kwa fujo ndani ya lile jengo. Lile jengo lililokuwa kubwa kwa urefu na upana, kwa juu yake kuna maandishi ambayo yalikuwa yameandikwa. Maandishi ambayo yalikuwa yamerembwa kwa wino mweusi ambao ulifanya yasomeke vyema hata kwa mtu aliyekuwa kwa mbali kidogo. University of Dodoma, UDOM. Ndiyo maneno yaliyosomeka juu ya lile jengo. Ulikuwa ni mwezi wa 11 mwishoni, mwezi ambao Chuo Kikuu cha Dodoma maarufu kama UDOM kilikuwa kinafanya usajili wa wanafunzi wapya waliokuwa wamechaguliwa kwenye chuo hicho. Hilo ndio moja tukio lililofanya kuwepo na kundi kubwa la vijana waliokuwa wamefurika kwenye lile jengo lililokuwa limeandikwa maandishi ya UDOM kwa juu. Lile lilikuwa ni moja kati ya jengo ambalo lilikuwa linahusika na mambo ya kusajili wanafunzi wapya. Vijana wengi siku hiyo walionekana kukerwa na utaratibu ambao kile chuo cha UDOM kilikuwa kinautumia wakati walikaa kwenye foleni kwa muda mrefu bila kupatiwa huduma hadi wakaanza kuchoka. Jamani, mbona unatufanyia hivi lakini? Alilalamika dada mmoja aliyekuwa mzuri wa sura lakini umbo alinyimwa. Yule dada alilalamika baada ya kuona amesimama kwa muda mrefu kwenye mstari bila kufanyiwa usajili wa kujiunga na chuo cha Dodoma. Kama ujuavyo, sehemu kwenye msongamano wa watu huwa hakukosekani vituko vya kila aina. Matukio ya fujo yalianza kuoneshwa na vijana ambao walikuwa wanajikuta wao ndio watoto waliozaliwa mjini. Kwa sababu wale vijana wa kiume walianza kuharibu utaratibu wa foleni ambao ulikuwa umewekwa rasmi. Kisha wakaanza kujipenyeza kwa mbele ili waweze kuhudumiwa wao. Lile jambo liliwakera watu waliokuwa mbele ya mstari. Hivyo tafrani na fujo ilitokea. Fujo ambayo ilikuja kutulizwa na mlinzi wa lile eneo. Baada ya yule mlinzi kutuliza zile fujo, udahili uliendelea kama kawaida. Safari hii kasi ya kuwasajili wanafunzi ilikuwa kubwa kwa sababu watu wa huduma watatu waliongezeka tofauti na mwanzo ambapo alikuwepo mhudumu mmoja. Kwa pembeni alionekana kijana mmoja ambaye alikutwa amekaa kwenye ngazi akiwa haoneshi kama ana haraka kufanya usajili. Yule kijana alikuwa ni mrefu, mweusi, nywele zake alinyoa muundo wa punk. Alionekana kuwa ni mpole sana, kwani tangu afike lile eneo Hakuongea na mtu yeyote zaidi ya kujipumzisha pale kwenye ngazi. Samahani kaka, unaweza kunisaidia peni yako niandike jina la chuo kwenye hii fomu yangu? Ilikuwa ni sauti ya msichana mrembo iliyopenya vizuri kwenye masikio ya yule kijana aliyekuwa amekaa kwenye ngazi. Lakini kama ushawahi kusikia ule usemi unaosema chuo kuna wanawake wazuri, basi yule msichana ndio alikuwa mfano wa hao wanawake ambao huwa wanaongelewa. Kiukweli kama uzuri alikuwa amejaliwa, alivutia kuanzia sura hadi umbo. Rangi yake nyeupe ilionekana kuongeza uzuri ambao tayari alikuwa amejaliwa. Kichwa chake kilikuwa kimependezeshwa na nywele ndefu ambazo zilikuwa sio za bandia. Maziwa yake kifuani yalikuwa ya wastani kidogo. Hipsi zake zilikuwa kubwa kiasi, hazikuwachosha wanaume kuzitazama pindi alipokuwa anatembea. Pia alikuwa amejaliwa urefu wa wastani ambao ndio ulimtofautisha na wanawake wengine ambao wengi wao walikuwa wafupi. Ukimaliza kujaza nirudishie peni yangu. Yule kijana alimkabidhi yule dada peni yake ili ajaze fomu yake, lakini alimsisitiza akimaliza kujaza amrudishie peni. Baada ya yule dada kujaza fomu yake, alimrudishia yule kijana peni yake, kisha akaona ni vyema ajitambulishe kwa sababu alihisi sio jambo jema kuomba kitu cha mtu halafu aondoke tu bila kujitambulisha kama ishara kushukuru. Asante kaka, naitwa Patricia. Wewe unaitwa nani? Yule dada alijitambulisha kwa jina la Patricia. Aliuliza. Mimi naitwa Enzo. Yule kaka naye alijitambulisha kwa jina la Enzo. Patricia alimhoji Enzo kwa nini amekaa kwenye zile ngazi wakati wenzie wapo kwenye mstari, ila Enzo alisema kuwa foleni yake ipo mbali sana, hivyo alikuwa amejipumzisha akisubiri foleni yake ifike. Patricia kwa kuwa alikuwa ni mwanamke mzuri, ilibidi autumie uzuri wake kuwalaghai vijana wa kiume kwenye ile foleni ili ampatie Enzo nafasi za mbele kabisa ili ahudumiwe haraka. Patricia alivyohakiki Enzo amepata nafasi nzuri, aliamua kuondoka zake kwa kuwa tayari alikuwa ameshafanyiwa usajili wa kujiunga na chuo cha Dodoma. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa Patricia na Enzo kuongea kwa lugha moja au kuongea kwa pamoja. Enzo alivyomaliza kufanya usajili, alitoka ndani ya zile ofisi akiwa kashafanikiwa kuwa mwanafunzi halali wa chuo kikuu tayari. Lakini kwa mbali alionekana msichana aliyekuwa amebebelea mizigo yake huku akielekea maeneo yale ya ofisini kufanya usajili. Kwa haraka haraka ilionekana yule msichana ndio alikuwa anafika muda huo, hivyo aliona ni vyema apitie ofisini kufanya usajili kabisa ili mambo mengine yaendelee kama zilivyo taratibu za chuo. Yule msichana kichwani alikuwa amejitwisha trunk, yale mabegi ya mabati. Lile begi lilikuwa linaziumiza nywele zake zilizokuwa zimesukwa kwa mtindo wa twende kilioni. Mkononi alikuwa ameshikilia begi lingine la Ukerewe, yale mabegi ambayo wafanyakazi wa ndani huwa wanapenda kuwekea nguo zao pindi wanapofika mjini kwa mara ya kwanza. Pia yule msichana alikuwa amevaa gauni ambalo lilionekana limechoka sana, ingawa kwa upande wake ndilo gauni ambalo lilikuwa zuri kupita nguo zake zote alizokuwa nazo. Muonekano wa yule dada ulionekana kuwafurahisha wanafunzi wengi waliokuwa wanasubiri kufanyiwa udahili. Dunia ina mambo. Huyu dada ameniongezea siku zangu zamani za kuishi. Ni kauli iliyotolewa na mmoja wa vijana aliyekuwa amecheka kwa nguvu hadi machozi yakawa yanamtoka.
Kama kucheka tu, yule kijana alicheka, hususan pale alipomwona yule msichana anajikwaa na kuanguka chini. Kwani kipindi yule msichana anaanguka chini, lile trunk lake lilifunguka na kusababisha vitu vyake alivyokuwa amevibeba kama vile mafuta ya baby care, mahindi ya kuchemsha na mswaki wa mti, vyote kwa pamoja vilimwagika chini. Hakika ilikuwa ni fedheha kubwa kwa yule msichana. Watu wote walicheka isipokuwa kwa Enzo. Enzo ambaye alijisogeza hadi kwa yule msichana pale chini, akaanza kumsaidia kuokota vitu vyake. Enzo alipomwangalia vizuri yule msichana usoni, aligundua kitu, kwamba yule msichana alikuwa ameumia maeneo ya usoni, kwani kipindi anaanguka aliweza kuchubuka maeneo ya usoni na mikononi. Hilo ndilo lilifanya Enzo aweze kumgundua kuwa alikuwa amepata majeraha. Mpole, vipi, umeumia sana? Enzo alimuuliza yule msichana huku akimnyanyua juu. Asante kwa msaada wako, usijali, sijaumia kaka. Yule msichana alimshukuru Enzo kwa ukarimu aliomuonesha. Japokuwa alikuwa ameumia, ila aliamua kumdanganya Enzo kuwa hajaumia. Enzo aliamua kuachana na yule msichana baada ya kuridhishwa na majibu aliyopewa, ila alimwambia kwamba awe mwangalifu sana asije akajikwaa tena. Enzo alipoondoka kule ofisini, alielekea moja kwa moja hadi kwenye hostels alizokuwa amepangiwa. Alikuwa amepangwa kwenye hostels zilizokuwa zinapatikana maeneo ya bondeni kwenye kitivo cha Humanity. Enzo alipata sana tabu ya kutambua sehemu ambapo zinapatikana zile hostels alizopangwa kwa sababu alikuwa ni mgeni, lakini alijitahidi kuuliza wanafunzi aliyekuwa anakutana nao njiani. Wanafunzi wengine walikuwa na mjibu, ila wengine hawakumjibu kitu, kwani walionekana kuwa bize kabisa na soga zao. Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM ni chuo kinachoshika namba moja kwa ukubwa kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Ni chuo ambacho kipo nje ya mji wa Dodoma. Kwa ukubwa wa kile chuo, ilikuwa inawalazimu wanafunzi wake wapande daladala au bajaji pindi walipokuwa wanahitaji kusafiri kutoka eneo moja kwenda lingine. Chuo kile kikuu cha Dodoma kilisifika kwa sifa zote nzuri na mbaya. Kilisifika kwa sifa nzuri ya kuwa na hostels za kutosha ambazo ziliwapunguzia wanafunzi wake adha ya kwenda kupanga mitaani. Lakini pia kile chuo kilisifika kwa kuwa na sifa mbaya ya wanafunzi ambao walikuwa wanajirahisisha kwa baadhi ya vigogo ili wapate pesa za kutosha za kufanyia starehe. Baada ya Enzo kuuliza sana sehemu zilipo hostels alizopangiwa, hatimaye alifanikiwa kufika hadi kwenye chumba alichokuwa amepangiwa kuishi. Ndani ya kile chumba walikuwa wamepangwa wanafunzi wanne akiwemo na yeye. Enzo ndio alikuwa mwanafunzi wa mwisho kuwasili kwenye kile chumba, kwani alikuta tayari wenzake watatu wamesharipoti mapema. Ni aje mdau? Vipi, umepangiwa humu nini? Enzo aliulizwa swali na mmoja wa vijana aliyekuwa ndani ya kile chumba. Ndiyo, nimepangiwa humu. Naitwa Enzo. Ilibidi Enzo ajitambulishe ya kuwa yeye ni mmoja wa wanafunzi waliokuwa wamepangiwa kuishi kwenye kile chumba. Basi Enzo na wale wanafunzi wengine watatu waliweza kutambulishana vizuri. Miongoni mwa wale wanafunzi watatu alikuwepo Angelo, Pablo na Dino. Uzuri wa kile chumba ni kwamba watu wawili walikuwa wanasoma kozi ambazo zilikuwa zinaendana. Hivyo Enzo na Pablo walijikuta wanasoma degree ya uchumi, lakini Dino na Angelo walikuwa wanasomea masuala ya ugavi. Kila mmoja alikuwa na ndoto nzuri za kusoma kwa bidii ili amalize chuo salama kama inavyokuwa kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Mara nyingi huwa wana nguvu kubwa sana za soda. Kwa maana kwamba mwaka wa kwanza mtu anakuwa na nguvu kubwa, lakini mwaka wa pili au semesta ya pili wengi wao hukengeuka kabisa na kusahau zile nadhiri walizojiwekea katika mioyo yao. Basi tukiachana na hapo, wiki moja ilipita, Enzo na wenzake wakaanza kuzoea maisha ya pale chuoni. Mwanzoni walikuwa wanaona maisha pale chuoni ni magumu, ila baada ya kupokea pesa za kujikimu ambazo zilijulikana kwa jina maarufu kama boom, maisha ya chuo yalianza kuwa mepesi, kwani waliweza kujimudu vyema kwenye mambo ya chakula na mahitaji mengine madogo madogo. Japokuwa pesa za kujikimu zilikuwa zimeingia, ila masomo yalikuwa bado hayajaanza rasmi. Lakini baada ya wiki mbili kupita, masomo pale chuoni yalianza rasmi. Ilikuwa ni Jumatatu tulivu kabisa. Wanafunzi wanaochukua degree ya uchumi wakiwa nje ya madarasa wakimsubiri mkufunzi wa somo husika afike kuwafundisha. Kwa kuwa ilikuwa ndio siku ya kwanza, Enzo na Pablo walikuwa pembeni wakihadithiana mambo ya mpira. Hawakuweza kuongea na wanafunzi wengine kwa sababu ilikuwa ndio mara yao ya kwanza wanakutana. Hivyo wanafunzi karibia wote walikuwa hawajazoeana. Baada ya mkufunzi wa somo husika kufika, yani lecture, wanafunzi wote waliingia darasani. Enzo na rafiki yake Pablo walipitiliza moja kwa moja hadi siti za nyuma. Wakati kipindi kinaendelea, alionekana Patricia akiingia haraka haraka ndani ya lile darasa huku akionyesha kuwa na hofu ya kuchelewa kipindi. Baada ya Patricia kuingia, darasa zima lilikuwa kimya kumtazama yeye. Hata mwalimu wa somo lecture alipatwa na kigugumizi cha kuongea. Patricia alipita kuelekea siti za nyuma. Wanafunzi wa kiume waliokuwa warafi wa wanawake walikuwa wanamsindikiza kwa macho ya uroho, huku wakimwangalia sehemu za nyuma ambazo zilikuwa zinatingishika. Wanafunzi wengine waliokuwa mbele walidiriki kugeuza hadi shingo zao ili kuiangalia vizuri maumbile ya Patricia. Kwa bahati nzuri, Patricia alipata siti ambayo ilikuwa mbele ya kina Enzo na Pablo. Enzo alivyomwangalia Patricia aliweza kumkumbuka vizuri, lakini Patricia hakuweza kugundua kuwa Enzo alikuwa ndani ya lile darasa. Okay, students, let's proceed with our topic. Today we just... Haya wanafunzi, acha tuendelee na topiki yetu. Hii ilikuwa ni sauti ya mwalimu wa somo lecture. Ilibidi aongee akiwaamuru wanafunzi wote kumsikiliza kwa sababu darasa zima lilikuwa ni kama limepoteza umakini baada ya Patricia kuingia ndani. Japokuwa Enzo alimuona Patricia, lakini hakutaka kabisa kumshitua. Hivyo baada ya kipindi kuisha, Enzo na rafiki yake Pablo walianza kuondoka zao kurudi hostel ili wakapumzike. Lakini Enzo akiwa njiani alihisi kuna mkono baridi wa mwanamke umemshika bega lake. Ilibidi Enzo ageuke haraka. Samahani kaka, kama sijakosea wewe ni Enzo. Ulinisaidia peni siku ile tulipokuwa tunafanya usajili. Patricia aliongea kwa sauti laini ambayo ilifanya mwili wa Enzo usisimke. Kweli kabisa, haujakosea. Ndio mimi. Na wewe si ndio Patricia? Ilibidi Enzo akubali tu kwa sababu aliona haina haja ya kumdanganya Patricia. Wakati wote huo Pablo alikuwa akiwashangaa wale wawili, kwani hakuamini kama rafiki yake Enzo anaweza kuzoeana na msichana mzuri kama yule. Msichana aliyekuwa amebarikiwa kwa kila kitu. Ilibidi Pablo ajiongeze kwa kuongeza mwendo wa kutembea. Ile hali ilisababisha Enzo na Patricia wabaki wao wawili huku wakipiga stori za hapa na pale. Urafiki wa Enzo na Patricia ulianza kuwa mkubwa taratibu. Urafiki wao haukuonekana kuwapendeza baadhi ya wanafunzi wenye kinyongo. Ule urafiki wa Enzo na Patricia ulizua maswali mengi sana kwa miongoni mwa wanafunzi wengine. Karibu kila mwanafunzi alihisi huenda wawili wale walikuwa kwenye mahusiano ya siri. Baada ya kufanya mitihani ya mwanzo kabisa pale chuoni, Enzo alionekana kuwa na uwezo mkubwa sana, kwani matokeo yake yalionekana kuwashangaza walimu wengi. Enzo alifanya vizuri kwenye masomo yake yote. Hakukuwa hata na somo moja ambalo alifeli. Mitihani karibia yote aliongoza yeye, tena kwa kiwango cha hali ya juu. Kuna baadhi ya wanafunzi walisema huenda ilikuwa ni nguvu ya soda, hivyo hawakutaka kumsifia zaidi ya kusema wanamsubiri kwenye mitihani ya awamu nyingine ya kufungia chuo ili wampite. Matokeo ya Patricia hayakuwa mazuri kidogo, kwa sababu alifaulu masomo 4 kwenye idadi ya masomo 7 aliyokuwa anasoma. Hivyo ilimaanisha kwamba Patricia alikuwa amefeli masomo 3 ya muhimu. Lakini Enzo hakumkatisha tamaa Patricia. Aliandaa programu maalum ya kumfundisha usiku. Hakuwa Patricia pekee, bali walijumuika na baadhi ya wanafunzi ambao walitokea kumwamini sana Enzo. Hesabu hizi sio ngumu bana, ni rahisi sana kama mkizingatia. Kikubwa ni kuweza kufahamu mitego ambayo inakuwa ipo ndani ya maswali. Si mnaona nilivyolifanya hili swali kirahisi? Aliongea Enzo ambaye alikuwa anawafundisha wanafunzi wenzie wapatao 8 waliokuwa wamemzunguka wakiangalia jinsi alivyokuwa anadadavua maswali ya hesabu. Jamani, kumbe nilikuwa naliogopa bure ili swali, kumbe ni rahisi hivi. Patricia alidakia huku akiangalia vizuri lile daftari ambalo Enzo alikuwa anawafundisha. Matokeo ya Pablo hayakuwa mabaya wala mazuri, ila matokeo yake yalikuwa yapo katikati. Pablo alikuwa hapendi sana mambo ya kwenda kujisomea usiku, lakini siku hiyo sijui alipitiwa na nini, kwa sababu naye pia alikuwa amejumuika na rafiki yake Enzo. Japokuwa Pablo alikuwa amehudhuria, ila mawazo yake hayakuwa pale. Pablo baada ya kuona wenzake wanajadili lile swali ambalo Enzo alikuwa amelifanya, aliamua kuanzisha mjadala ambao ulikuwa hauhusiani kabisa na masomo. Hivi washikaji zangu, Chelsea leo watatoboa kweli kwa Barcelona? Swali ambalo Pablo alikuwa ameuliza. Swali lile lilionekana kumkera sana Patricia. Hivyo Patricia aliamua kumjibu Pablo. Ujue Pablo, tangu mwanzo nakuona haupo na sisi kabisa. Kama unajua sana, nenda kalale. Tuache tusiojua tujifunze. Baada ya Patricia kumjibu Pablo, wanafunzi wengine nao walidakia na kuanza kumsema Pablo kuhusiana na ile tabia yake ya kutoonyesha ushirikiano kwenye discussion. Pablo alicheka sana baada ya kuona grupu zima limemgeukia na kumwandama. Mmeshindwa kuelewa darasani, eti muelewe hapa. Oya Enzo, wanakuchosha hawa. Twende tukaangalie mpira mwanangu. Pablo aliongea kisha akainuka na kwenda zake kulala. Baada ya Pablo kuondoka, Enzo aliendelea kuwafundisha wale marafiki zake waliobaki akiwemo na Patricia. Ilipotimia saa 6 usiku, ilibidi mjadala kusoma ufungwe. Kila mtu alirudi kwenye hostel aliyopangiwa. Patricia aliamua kumsindikiza Enzo hadi kwenye hosteli yake. Lakini kwa hali na mazingira Dodoma kulikuwa na baridi kali, hivyo Patricia aliamua kuchukua mtandio wake aliokuwa nao amejifunga kiunoni mwake, kisha akamfunika Enzo kwenye mwili wake. Enzo alitaka kukataa kufunikwa, ila alikuta ameshachelewa, kwani mtandio tayari ulikuwa umeshaufunika mwili wake. Usiku mwema rafiki yangu, mimi ngoja nirudi sasa. Asante sana, nilitaka nisahau kukushukuru kwa somo ambalo umetufundisha leo. Patricia aliongea kisha akageuka na kuanza kurudi hosteli kwake.
Enzo alimkumbusha Patricia kuhusu mtandio wake aliyomkabidhi, lakini Patricia alimwambia ataufuata siku yoyote. Enzo katika akili yake hakuwaza kabisa kitu kinachoitwa mapenzi. Akili yake ilikuwa inawaza kusoma tu ili amalize chuo salama. Ukiacha masomo, Enzo aliupenda sana mpira. Uhodari wa Enzo katika masomo ulionekana kuwachanganya wanafunzi wengi wa kike aliokuwa anasoma nao. Ukichanganya na umbo lake la urefu, ndio wanafunzi wa kike walizidi kupagawa zaidi, kwani wengi wao walitamani kuwa naye kimapenzi, lakini walishindwa kwa namna kujieleza ili Enzo awaelewe. Siku zilizidi kupita, miezi ikasonga mbele. Patricia akaanza kuwa mzuri kwenye yale masomo aliyokuwa amefundishwa na Enzo, kwani performance yake ilianza kukua taratibu. Hivyo Patricia alimuona Enzo kama mkombozi wake kwenye maisha yake ya elimu. Pamoja na mambo yote hayo, Patricia alionekana kuwa na furaha usoni mwake, lakini moyoni alikuwa ana sononeko kubwa sana. Ilifikia muda Patricia alikuwa akijiangalia kwenye kioo kikubwa kilichopo hostel kwake ili atambue kasoro yake ni nini. Patricia hakuona kasoro yoyote ya kimwili aliyokuwa nayo, lakini alijiona ni mzuri wa sura hadi umbo. Patricia alijiamini kuwa yeye ni mzuri zaidi kutokana na usumbufu aliokuwa anaupata kutoka kwa wanaume ambao walikuwa wakimuhitaji kimapenzi kila ilipoitwa leo. Mbona sioni kasoro yangu? Kwa nini lakini ananitesa huyu mwanaume? Penzi langu ni kwa ajili yake, lakini mbona haoneshi nia ya kunitaka, kunihitaji au hata kutamka maneno fulani ambayo atanipa ishara kwamba labda ana shauku juu ya uwepo wangu. Jamani Enzo, nimetokea kumpenda sana huyu kijana. Kama akichelewa kunitamkia, nitamwambia mwenyewe. Bora nihisi tu mimi malaya, maana siwezi kuumia moyoni kiukweli. Patricia aliwaza sana siku hiyo kuhusu Enzo. Kumbe Patricia alikuwa tayari ameshazama kwenye penzi zito juu ya Enzo. Mwanaume alionekana kuwa bize na masomo kuliko mapenzi. Hapa ndipo baadhi ya wanachuo husema huyu bwana katumwa na kijiji nini? Baada ya Patricia kuanza, alipata wazo zuri ambalo kwa upande wake aliliona kuwa litamsaidia kuweza kumfanya Enzo awe mpenzi wake. Patricia alipata wazo la kumtumia Pablo ili aweze kumpata Enzo. Aliona Pablo anaweza kumrahisishia njia ya yeye kuona Enzo kwa sababu Pablo na Enzo walikuwa ni marafiki wakubwa sana. Lakini bado Patricia alikuwa na shughuli nzito kwa sababu yeye na Pablo walikuwa hawana story kabisa. Ila kilichompa moyo ni ile tabia ya Pablo ya kuzoeana na wanawake wengi kwenye lile darasa lao. Pablo alikuwa kidogo tofauti na Enzo kwa sababu yeye alikuwa ana masihara mengi, utani, kila mtu alikuwa anacheka naye, hasa wanawake wengi walimzoea kama rafiki wa kawaida sana. Siku zilivyozidi kusonga mbele, Patricia alimweleza kila kitu Pablo kuhusu jinsi Enzo anavyoutesa moyo wake. Lakini Pablo alikuwa ni mtu wa masihara sana. Kama kawaida yake, alivyosikia Patricia anaongea vile, ilibidi acheke kwa utani kidogo. Patricia, usinichekeshe wewe bwana. Unasema? Ati hata unasema nini? Je, si kila siku huwa mpo pamoja hadi wanafunzi wengine wote wanahisi nyie ni wapenzi? Sasa inakuwaje unaniambia eti nikamweleze Enzo kuwa anautesa moyo wako? Kwa hilo Patricia, nisikufiche bana, mi siwezi bana. Maana Enzo unamjua yule, hapendi kabisa kusikia habari za mapenzi. Pablo alimpa Patricia jibu ambalo lilionekana kuusononesha moyo wake.
Hivyo ile njia ya kumtumia Pablo ilishindikana. Patricia akawa na mawazo mengi sana kichwani mwake. Roho yake ilikuwa inamuuma zaidi pale alipokuwa anamuona Enzo akiongea na wasichana wengine. Alihisi wale wasichana wanaweza kumpata kwa urahisi kabisa, au wanaweza kupata bahati ya kutongozwa na Enzo. Kama ilivyo ada kwa wawili wale hawakuacha kujisomea pamoja mida ya usiku. Siku nyingine walikuwa wanaongozana kwa pamoja kwenda kula chakula cha mchana. Enzo alimchukulia Patricia kama rafiki wa kawaida, lakini kwa upande wa Patricia hali ilikuwa ipo tofauti sana. Yeye alimchukulia Enzo kama mpenzi wake. Hivyo yale yote waliokuwa wanafanya kwa urafiki, Patricia alikuwa akiwaza mbali zaidi. Kuna wakati alikuwa anajisahau na kudhania kuwa Enzo kashakuwa mpenzi wake. Patricia hakutaka kukata tamaa ya kumweka Enzo karibu. Aliongeza na vishawishi mbalimbali ili mradi Enzo amtongoze tu. Ilivyofika Jumamosi, wanafunzi wengi waliokuwa wanasoma chuo kikuu cha Dodoma walikuwa wameenda mjini kwa ajili ya kufanya starehe mbalimbali, manunuzi. Wapo ambao walienda Maisha Club, wapo waliokuwa wameenda mjini kununua wanawake wale ambao walikuwa wanajiuza. Pia kuna wanafunzi wa kike ambao kazi yao kubwa ilikuwa ni kwenda kujiuza maeneo ya kisasa, maeneo ambayo yalisifika kuwa na vigogo wa serikali ambao walikuwa na tabia kutoka na wanafunzi wa vyuo. Siku hiyo ya Jumamosi, Patricia alikuwa amebaki mwenyewe hostel kwa sababu rafiki zake wote aliokuwa anakaa nao walikuwa wameenda mjini kula bata. Ilivyofika saa 4 usiku, Patricia alimpigia simu Enzo, kisha akamuita kwa madai ya kwamba kuna swali lilikuwa linamsumbua, hivyo alikuwa anahitaji msaada wake usiku huo. Enzo alikuwa anajali sana elimu. Alivyoitwa hakusita, aliitikia wito akawa anaelekea kwenye hostels zile za wanawake. Uzuri ni kwamba zile hostels za kike hazikuwa mbali, kwani baada muda mfupi Enzo alikuwa nje ya chumba alichokuwa anakaa Patricia. Fungua uingie, mlango uko wazi. Ni ujumbe ambao aliusoma Enzo katika simu yake. Enzo aliingia huku mkononi ameshikilia daftari kubwa aina count book na peni, lakini hali ambayo Enzo aliikuta mle ndani kwenye kile chumba ilimshangaza sana. Patricia alikuwa amejifunga kanga pekee iliyofanya umbo lake katika mwili wake lilichore vizuri. Hakika kwa muonekano ule aliokuwa nao Patricia, lazima mwanaume yeyote angepagawa. Wakati wote huo Enzo alikuwa amesimama mlangoni kama vile mtu aliye paralyzed. Enzo, mbona umesimama mlangoni? Sogea basi karibu jamani, nikuoneshe hilo swali lililokuwa linanisumbua. Patricia alizidi kumtega Enzo ambaye alikuwa haongei chochote. Patricia alimvuta Enzo mkono hadi kwenye meza ili amuoneshe maswali yaliyokuwa yanamtatiza. Lakini kabla hajamuonesha maswali, Patricia alijifanya kama anatafuta kitu uvunguni mwa kitanda. Kwa hiyo ilibidi ainame kana kwamba kuna kitu anakitafuta chini ya kitanda. Kipindi anainama huku nyuma alimwacha Enzo kwenye hali ngumu sana, kwani Patricia alivyoinuka tu alishuhudia suruali aliyokuwa amevaa Enzo imetuna maeneo ya mbele. Moyo wa Patricia ulijawa na furaha ya ajabu baada ya kuona lile tukio. Patricia alijua kwa hali ile lazima Enzo angelazimika kufanya mapenzi na yeye. Enzo aliona sana aibu kwa jinsi suruali yake ilivyokuwa imetuna kwa mbele hadi ikawa inacheza cheza. Patricia aliamua kabisa kutoa ile kanga aliyokuwa amejifunga na kubakia mtupu kabisa kama alivyozaliwa. Kisha akaanza kumsogelea Enzo kwa karibu. Kiukweli ule ulikuwa ni mtihani mgumu sana ambao Enzo alikuwa amekutana nao tangu alivyojiunga na chuo kikuu cha Dodoma, UDOM. Enzo hakuamini macho yake. Yaani Patricia alikuwa uchi wa mnyama mbele yake, tena bila kumwonea aibu. Patricia alijisogeza kwa karibu zaidi huku akihema kwa kasi sana. Patricia alianza kumtomasa Enzo kwenye mwili wake, lakini Enzo bado alikuwa amepigwa na butwa. Enzo jamani, mbona haunipi ushirikiano? Tafadhali usinifanyie hivyo mwenzio. Ilibidi Patricia alalamike kwa sauti laini huku akimkumbatia kwa nguvu Enzo. Hakuna kitu kinaleta hamasa kwenye mwili wa mwanaume kama kukumbatiwa na msichana. Huwa kuna hisia fulani ambazo zinajitokeza pale tu miili ya jinsia mbili tofauti inapokumbatiana. Hiyo hali ndio ilimtokea Enzo. Kibaya zaidi, alikuwa amekumbatiwa na msichana ambaye alikuwa hajavaa nguo yoyote. Zile tunda za Patricia zilivyomgusa Enzo kifuani mwake zilimweka kwenye wakati mgumu mno. Enzo alitamani kukimbia ndani ya ile hostel ya Patricia, ila aliona kama miguu imepigwa na ganzi. Taratibu Enzo alijikuta anashindwa kuvumilia, kwani alianza kumpa Patricia ushirikiano. Enzo alimkumbatia pia Patricia na kuanza kumpa ushirikiano taratibu. Walijikuta wanaanza kubadilishana mate. Enzo hakujua sana masuala ya mapenzi kwa sababu ndio ilikuwa siku yake ya kwanza kukutana na msichana kwenye mazingira yale ya kimahaba. Enzo baada ya kupewa denda zito alianza kuhisi raha ya ajabu. Akili ya Enzo ilianza kuhama kutoka kwenye ulimwengu wa kawaida na kuingia kwenye huba ya mapenzi. Baada ya dakika chache, Enzo na Patricia walijikuta wapo kitandani. Kwa uchu wa tamaa ya mapenzi, Enzo alianza kuvua nguo zake haraka haraka, kwani alikuwa kama ameingiliwa na mdudu wa mapenzi. Enzo ndio ilikuwa siku yake ya kwanza kufanya mapenzi, lakini hakukosea hata kidogo. Vitu vyote alivyomfanyia Patricia vilikuwa vizuri. Patricia alifurahi sana siku hiyo, hasa kulipata penzi la Enzo, kwani Enzo hakuonekana kuchoka. Muda wote wa mtanange alikuwa ana pumzi kamili kama Lionel Messi ndani ya dimba. Yaani kama ni mshambuliaji mkali sana, unaweza ukasema Mayele. Yaani siku hiyo Enzo alilishambulia lango la mpinzani wake bila huruma. Kumbe wanawake ni watamu hivi, Enzo alijisemea moyoni mwake, huku akiwa ndio anajisogeza pembeni baada ya kufanya mapenzi na Patricia pale kitandani kwa muda wa lisali 1.5. Asante Enzo, mambo unayajua kwa kweli, umenipelekesha puta kama mwenda wazimu hadi sijielewi. I'm just mad over you. I don't know what to do. I love you, Enzo. I love you. Aliongea Patricia maneno ya kumsifia Enzo kwa shughuli nzito aliyokuwa ameitenda, kisha akageuka upande wa pili na kujipumzisha, kwani alikuwa amechoka sana. Lisali 1.5 kufanya mapenzi bila kupumzika sio jambo la kawaida. Sijajua kwa vijana wa kizazi hiki. Kweli dakika 5 ni nyingi au lisaa au 30. Anyway, lakini uchovu wake wa Patricia ni mkali sana, zaidi ya mtu aliyebeba zege siku nzima. Basi Enzo alianza kutamani na kutathmini uzuri wa Patricia pale kitandani. Enzo hakuamini kabisa kama yeye alikuwa amefanya mapenzi na msichana mzuri kama Patricia. Patricia, wewe ni mzuri sana. Natamani baadaye tuje kuishi kama mume na mke. Hayo yalikuwa ni mawazo na maneno ambayo Enzo alikuwa anajisemea kwenye nafsi yake pale kitandani, hususan alivyokuwa anamwangalia Patricia ambaye alikuwa amejilaza bila nguo hata moja. Baada ya nusu saa kupita, Patricia alishtuka kutoka usingizini, lakini alimkuta Enzo bado yupo macho. Ilibidi Patricia akokotane na Enzo hadi bafuni.
bafu lililokuwa halipo mbali, kisha wakaoga kwa pamoja. Baada ya kumaliza kuoga, Enzo alivaa nguo zake vizuri, akawa kashajiweka tayari kurudi hostel kwake. Patricia alimwangalia usoni Enzo huku machozi akiwa yanamlenga, kwani Patricia alikuwa kweli anampenda Enzo kwa dhati. Ndio maana alidiriki hata kufanya mapenzi na Enzo. Dhumuni kubwa la Patricia kufanya mapenzi na Enzo halikuwa ni umalaya, bali lilikuwa ni kumpa wepesi wa Enzo kumtongoza. Pamoja na kugawa penzi lake kwa mtu ampendaye, lakini Enzo bado alionekana kuwa mzito kumtongoza Patricia. Enzo baada ya kumwona Patricia kwenye hali ile ya simanzi, ilibidi asimame kama mwanaume, tena mwanaume lijali, na kuongea maneno ya kiume kabisa. Patricia wangu, usilie, nakupenda sana. Huo uzuri wa sura, umbo na tabia, naomba unipe nafasi ya kuwa wako milele. Naahidi kukupenda katika hali zote, shida na raha. Nakupenda Patricia. Enzo alijikuta anatoa maneno matamu tena ya kuvutia, hadi Patricia hakuamini kabisa kama yule aliyekuwa anaongea yale maneno ni Enzo. Patricia hakumpinga hata kidogo, alimkubalia Enzo usiku ule ule. Furaha ya Patricia ilikuwa haielezeki. Usiku huo alikuwa na furaha sana, kwani kitu kilichokuwa kinausumbua moyo wake kilikuwa kimeshaka sawa. Wawili wale walijikuta wanakumbatiana kwa mara nyingine, kila mmoja akilia machozi ya furaha. Hakika penzi lao lilionekana kuwa penzi la dhati. Baada ya kuongea mengi usiku ule, hatimaye Enzo alifanikiwa kurudi hostel kwake. Aliwakuta marafiki zake wameshalala kwa sababu alikuwa amechelewa sana kurudi, kwani ilikuwa imeshatimu mida saa 7 usiku. Penzi la Enzo na Patricia lilianza kwa siri sana, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kusonga mbele, ndio ule usemi wa penzi ni kikohozi ulizidi kuonekana, ulizidi kujidhihirisha. Penzi lao halikuwa la siri tena. Karibu kila mwanafunzi aliyekuwa katika chuo hicho aliweza kulitambua penzi lao. Kapo ya Enzo na Patricia ilionekana kupendeza sana kwa sababu walionekana kwa kila kitu. Mapenzi ya Enzo na Patricia ilienda vizuri hadi walipofika mwaka wa 3 pale chuoni, mwaka ambao ulikuwa wa mwisho kwa wao kumaliza degree yao ya uchumi. Haikuwahi kutokea hata siku moja wawili wale wapishane kauli, lakini kuna siku sintofahamu ilitokea baina yao. Ile sintofahamu ilisababishwa na ujumbe ambao ulikuwa umeingia katika simu ya Patricia. Ujumbe ambao ulionekana kuwa na utata mkubwa sana, kitu kilichosababisha Enzo na Patricia wafokeane kwa mara ya kwanza. Enzo alikuwa amekasirika sana baada ya kusoma ule ujumbe uliokuwa umeingia kwenye simu ya Patricia. Haiwezekani, lazima utakuwa na mahusiano kimapenzi na huyo mtu aliyekutumia huo ujumbe. Enzo alifoka kupita maelezo. Muda wote huo Patricia alikuwa kimya akiwa amekosa la kumweleza Enzo ili amuelewe, kwa sababu kama kujitetea alikuwa amejitetea hadi sauti ikawa imekauka. Baada ya Enzo kufoka sana, aliamua kuinuka na kumwacha Patricia akiwa ameketi kwenye kitanda kilichokuwepo hostel kwake, yani bwenini. Patricia alikuwa mwingi wa mawazo sana. Alimlaani sana mtu aliyekuwa ametuma ujumbe ule kwenye simu yake. Patricia ilibidi ausome tena kwa makini ule ujumbe uliokuwa umesababisha agombane na Enzo muda mfupi uliopita. Hello my party, nimekumisi sana mpenzi wangu hadi naumwa. Ni ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kwenye simu ya Patricia. Patricia hakuweza kutambua ni nani aliyekuwa amemtumia ule ujumbe. Hata ile namba iliyoingia haikupatikana tena pale ambapo alijaribu kuipigia. Lakini alipojaribu kuiangalia ile namba kwenye masuala ya usahili, Ili atambue jina la mtumiaji wa ile namba, alikutana na jina ambalo hakulifahamu kabisa. Patricia alizidi kuchoka sana, ilibidi ajilaze kitandani huku akimfikiria Enzo aliondoka huku amekasirika sana. Enzo alikasirika kupita maelezo. Alihisi kabisa kusalitiwa na Patricia, mwanamke aliyedumu naye kimapenzi takriban miaka 3 pale chuoni Dodoma. Lakini baada ya lile tukio, mapenzi ya Enzo na Patricia ilianza kupungua kasi, kwani Enzo hakuonekana kutaka kuwa karibu kabisa na Patricia. Muda mwingi Enzo alikuwa bize akifanya mambo yake bila kumshirikisha Patricia. Ile hali ilimuumiza sana Patricia kuona anachukiwa bure na Enzo wakati yeye hakuwa na mahusiano na wanaume wengine. Patricia alijaribu kumwomba msamaha Enzo kwa kosa ambalo hakulitenda, lakini Enzo alikuwa kwenye msimamo wake akidai kuwa Patricia ni msaliti. Enzo, naomba nisikilize mpenzi wangu. Mimi sina mahusiano na mwanaume mwingine zaidi yako. Ule ujumbe uliouona kwenye simu yangu hata mimi simjui aliyenitumia. Naomba unisamehe, turudiane kama zamani. Usinifanyie hivyo, usinisuse mpenzi wangu. Moyo wangu unaumia sana Enzo. Patricia alikuwa akimwambia Enzo amsamehe huku akilia sana. Patricia hakujali kama kulikuwa kuna wanafunzi wengine waliokuwa wanawaangalia pale njiani walipokuwa wamesimama wakiongea. Nisikilize kwa makini Patricia, ndio kwanza nimetoka kipindi muda huu, kwa hiyo nahitaji kwenda kupumzisha akili yangu, hivyo sihitaji usumbufu Patricia. Hebu nipishe. Enzo aliongea kwa msimamo kisha akamsukuma Patricia pembeni. Wanafunzi waliokuwa karibu na lile eneo walishangaa sana lile tukio, lakini waliamua kufanya mambo yao kwa sababu yale yalikuwa hayahusu. Patricia baada ya kusukumwa aliamua kuondoka taratibu huku akiona aibu kwa sababu wanafunzi wengine walikuwa wamemuona jinsi alivyokuwa amesukumwa kwa nguvu. Ilibidi Patricia aanze kufanya uchunguzi wa kina ili amgundue mtu aliyekuwa amemtumia ujumbe wa mapenzi kwenye simu yake. Wiki nzima ilipita Patricia na Enzo wakiwa hawaongei. Ilikuwa ni kama penzi lao limeanza kufika tamati, lakini Patricia aliacha kumsumbua Enzo kwa lengo moja tu ambalo lilikuwa ni kumsaka mtu aliyekuwa amechonganisha penzi lao kupitia ujumbe wa simu. Ndani ya wiki hiyo moja, Patricia alikuwa bize sana. Alifanya uchunguzi wa kila aina ambao ulikuwa umejitosheleza. Baada ya kuchunguza sana, hatimaye mwishoni Patricia akawa anaelekea kuupata ukweli mzima kuhusu lile tukio. Wakati wote huo wa uchunguzi, Patricia alikuwa anasaidiana na rafiki yake wa karibu aliyejulikana kwa jina la Helena. Helena alihangaika huku na kule akiwauliza marafiki zake kama wanamjua mtu aliyekuwa anaitumia ile namba iliyomtumia Patricia ujumbe wa mapenzi. Hii namba sio ngeni machoni mwangu. Mtumiaji wa hii namba ni mmoja wa marafiki zake. Patricia alikuwa anaongea kwa kigugumizi huku akiwa na lengo la kumtaja mtu aliyekuwa anaitumia ile namba. Patricia muda huo alikuwa amekaa kwenye kiti huku pembeni yake alikuwepo Helena wakiwa wanapata chakula cha mchana. Lakini Patricia alishangaa kwa nini yule rafiki yake alikuwa amemuuliza alisita kutaja jina la mtu alikuwa anatumia ile namba. Tafadhali Grace, naomba unisaidie rafiki yangu kunitajia jina la mtumiaji wa hii namba. Penzi langu lipo mashakani. Enzo ametokea kunichukia kisa ujumbe ambao nilikuwa nimetumiwa na hii namba. Nampenda sana Enzo, sitaki kumpoteza. Naomba nitajie jina la mwenye hii namba ili nimwambie Enzo apate kuniamini. Patricia alizidi kumwomba yule rafiki yake Grace ili amwambie ukweli kuhusiana na ile namba. Grace alikamata glasi ya maji akapiga funda moja zito, kisha akajiweka vizuri kwenye kiti chake alichokuwa amekaa, kwani muda huo walikuwa wapo sehemu maalum ya kulia chakula.
ambayo ilijulikana kwa jina la cafeteria. Grace alikuwa njia panda. Alifikiria ugomvi ambao utazuka baada ya yeye kumtaja mmiliki wa ile namba ya simu ambayo ilituma ujumbe wa mapenzi kwenye simu ya Patricia. Grace alimtazama Helena ambaye alikuwa ni kama vile amepatwa na wasiwasi. Grace baada ya kumtazama Helena kwa muda mrefu, aliamua kuanza kuongea jambo alilokuwa analifahamu kuhusiana na ile namba. Nyie wote ni marafiki zangu. Lengo letu ni moja, kusaidiana kwa kila jambo, liwe la kimasomo au hata nje ya kimasomo. Kiukweli mimi sipendi kumchonganisha mtu yeyote, ila kwa kuwa nimewaahidi kuwatajia jina la mwenye hii namba, basi sina budi kumtaja. Itabidi nimtaje, ila asinihisi vibaya. Hii namba huwa inatumiwa na Helena. Grace aliamua kuzungumza ukweli, hali ambayo ilileta mshangao mkubwa kwa Patricia. Hata Helena naye hakuonyesha kufurahishwa na lile jambo. Hivyo majibizano ya chini kwa chini yalianza kati ya Grace na Helena. Patricia hakuamini kabisa kitu alichoambiwa na Grace ya kwamba Helena ndiye aliyekuwa anatumia ile namba, na ni dhahiri kabisa Helena ndiye alimtumia ule ujumbe wa kuharibu penzi lake na Enzo. Lakini Patricia ilibidi aanze kuamini pale Grace alivyomuonesha baadhi ya jumbe zilizopita ambazo alikuwa na chati na Helena kupitia ile namba. Lengo la Grace halikuwa kuwachonganisha wakina Patricia na Helena, lakini lengo lake lilikuwa ni kusema ukweli aliokuwa na ufahamu. Grace amekolea kwenye ulokole, hivyo kusema uongo kwake ilikuwa ni moja ya dhambi kubwa sana ambayo alikuwa hataki aipate. Patricia baada ya kumtambua mtu aliyemchonganisha na Enzo aliumia sana. Hakuamini kama kweli rafiki yake Helena ambaye alikuwa anamwamini katika mambo yake na kumshirikisha kwamba anaweza kumfanyia jambo baya kama lile. Kwa nini lakini? Kwa nini Helena umenifanyia hivi? Nimekukosea nini mimi hadi unichonganishi na Enzo? Yaani wiki nzima unajifanya kunisaidia kumtafuta mhalifu, wakati wewe ndiye shetani mkubwa uliharibu penzi langu na Enzo. Patricia aliongea kwa uchungu mkubwa sana, kisha akamkunja Helena kwa nguvu. Mapigano baina Patricia na Helena yalianza, mapigano ambayo yalisababisha hata wanafunzi wengine waache kushughulika na mambo ya chakula na kuja kushuhudia pambano la bure ambalo lilikuwa halina kiingilio. Kama ujuavyo, ugomvi wa wanawake mara nyingi huwa wanakimbilia kuvuana nguo na kuaibishana mbele ya umati. Hilo ndio lilikuwa jambo alilolifanya Patricia baada ya kukichana kitovu alichokuwa amekivaa Helena na kusababisha sehemu yake kubwa ya mwili wa Helena kuwa wazi, huku akiendelea kushushiana makonde mazito mazito ya kike. E bwana, burudani ya bure leo. Mvue chini tuone. Ni sauti ya mwanafunzi mmoja kiume ambaye alikuwa anashabikia ule ugomvi. Kwa muonekano wa yule mwanafunzi ilionekana dhahiri kabisa kuwa alikuwa hajijali kuanzia mavazi hadi afya yake, kwani alikuwa amevaa mavazi machafu huku nywele zikiwa timu timu. Yule mwanafunzi wa kiume ndio alikuwa mstari wa mbele kushabikia kwa nguvu ule ugomvi badala ya kutoa suluhu. Lakini kwa bahati nzuri walitokea vijana wengine wanne wa kiume walioamulia ule ugomvi. Hadi muda huo sketi ya Patricia ilikuwa imechanika upande wa kulia na kusababisha maeneo ya mapajani kuwa wazi. Lakini kwa upande wa Helena alikuwa akificha kwa mikono kifua chake kwa kuwa kilikuwa wazi. Nguo yake ilikuwa imeshachanwa na Patricia. Wale vijana walioamulia ugomvi ilibidi wawasogeze akina Patricia na Helena pembeni ili waweze kuwapa somo huru. Nimesema tulieni, sitaki kusikia mnatukanana hapa. Nyie wapumbavu nini? Hamuoni mnajiaibisha nyie wenyewe? Angalia sasa, mlivyochaniana nguo na kubaki uchi. Sasa sikilizeni, hii kesi ikifika ofisini, nyie chuo tena mtakuwa hamna.
Kwa hiyo mimi ninawaomba kila mtu arudi hostel kwake bila kuleta fujo yoyote. Aliongea mmoja wa wale vijana maneno ya busara akiwahimiza wakina Patricia na Helena waache ugomvi. Patricia kwa hasira aliamua kuondoka haraka haraka kuelekea hostel ili akajisitiri na kufanya angalau kujimwagia maji ili hasira zake zishuke. Kabla ya lile tukio la ugomvi kutokea, Patricia na Helena walikuwa ni marafiki walioshibana, marafiki waliosaidiana kwa kila jambo. Siku zilivyozidi kusonga mbele, hatimaye walimpata rafiki yao mwingine aliyejulikana kwa jina la Grace. Huyu msichana Grace alikuwa ni mcha Mungu sana, hakupenda kabisa kujihusisha na anasa za kidunia. Grace alifahamiana na wakina Patricia na Helena siku ambayo wote watatu walikutana kwenye maombi. Siku hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa urafiki watatu kuweza kufahamiana vizuri. Ila urafiki ulikolea zaidi baina Patricia na Helena. Patricia alivyojiingiza kwenye mahusiano na Enzo ilionekana kumuudhi sana Helena, kwa sababu naye pia alikuwa anampenda Enzo. Ndio maana aliamua kutuma ule ujumbe wa kuchonganisha kwenye simu ya Patricia ili mradi tu awachonganishe. Kwenye swala la kuwachonganisha alifanikiwa, ila kitu alichojisahau ni kwamba ile namba alishawahi kuitumia kuchati na Grace. Ndio maana Grace alivyoiangalia aliweza kumtambua kwa haraka sana mtumiaji wa ile namba. Kibaya zaidi ni kwamba dini ya Grace haimruhusu kusema uongo, ndio maana aliamua kusema ukweli wote, ukweli uliosababisha ngumi zipigwe baina Patricia na Helena. Basi baada ya hapo, kesho yake ilipofika, zile stori za ugomvi wa Patricia na Helena hazikusikika sana, kwani kipindi cha kufanya mitihani ya kufungia chuo kilikuwa kimekaribia. Hivyo kila mwanafunzi alikuwa busy kuwaza masomo yake. Siku hiyo ndiyo siku ambayo Patricia alipanga kumweleza ukweli wote Enzo ili warudiane kama zamani. Patricia aliwahi darasani mapema sana ili mradi tu akutane na Enzo, kwa sababu Enzo huwa anapenda kuwahi darasani mapema kabisa. Lakini hadi mwalimu wa somo, yani lecture, anamaliza kufundisha, Enzo hakuonekana darasani. Wasiwasi mwingi ulimjia Patricia. Sio kawaida yake hii. Yani Enzo atege kipindi. Sio bure, kuna kitu. Patricia alijiwazia huku akiwa anakusanya madaftari yake na kuyahifadhi kwenye begi na kujiandaa rasmi kurudi hostel. Ila alipanga kupitia moja kwa moja kwenye chumba alichokuwa anakaa Enzo ili aongee naye. Patricia alivyokaribia kwenye chumba cha Enzo, alipata kumwona Enzo akiingia na msichana mwingine kwenye kile chumba. Enzo na yule msichana walionekana kuwa na furaha sana, kwani walikuwa wakiongea huku wakicheka kana kwamba wanafahamiana kwa muda mrefu sana. Nini ambacho kitaendelea? Nini ambacho kitatokea? Nilikupenda Patricia sehemu ya kwanza inafikia tamati. Je, Enzo na yule msichana wana uhusiano gani? Lakini kwa upande wa Patricia, ni kweli ataweza kuvumilia ile hali au ataenda kufanya fujo? Mimi na wewe hatujui. Endelea kusikiliza simulizi hii inayoitwa Nilikupenda Patricia. Mtunzi wa simulizi hii ni Andrew Shadow, ambaye unaweza kumpata kwa simu namba 0677 88 49 81. Mimi ni msimuliaji wako Emmanuel Chilimo, Instagram @imadebosstz. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia simu namba 0657 20 31 46. Kwa wewe uliyekuwa nchi za nje, anza na alama kujumlisha 255. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kupata simulizi zetu kwa wakati sahihi. Simulizi inaitwa Nilikupenda Patricia. Tukutane sehemu ya pili ya simulizi.